Tuleni chakula chetu, tujivunie utamaduni wetu, lugha yetu, uwe mwanzo.
Piga makofi na vigelegele.
Mengi sana kwa Mrisho Mpoto.
Ni kilele cha tamasha la urithi lililobeba kauli mbiu ya urithi wetu fahari yetu, ambapo kila Septemba kila mwaka tamasha hili huadhimishwa, huku mwaka huu likiwa limefanyika jijini Mwanza kitaifa, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe amesema ya kuwa ni muda sasa kama taifa tujue thamani ya uasili wetu kama Waafrika, lakini pia amewasihi vijana wa Mwanza kujitokeza katika mbio za Kili Marathon.
Tamasha hili ni tamasha la kutukumbusha tujitambue sisi ni akina nani, na mimi nashukuru Mungu tumetambua, na ndio maana nawashukuru wana Mwanza na kushukuru mkuu wa mkoa na washukuru wenzangu pale Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuendesha tamasha hili nchi nzima huu mwaka wa pili, na mimi naweza kusema kwamba hatutaacha tena, lazima tuendelee na tamasha kwa sababu inaturudisha kujikujua sisi ni nani, na sisi tunajibu kwamba sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika tunaojivunia Uafrika wetu. Mwanza oye! Nimalizie kwa kuomba wana Mwanza, vijana wote mnaopenda michezo, mwezi Machi mwaka huu kutakuwa na Kili Marathon imeizindua jana. Mataifa 59 atakuwa Kilimanjaro kwa ajili ya mbio ndefu. Msikose kujiunga kwenye mbio hizo. Mchakato umeanza sasa kwa kuomba kushiriki.
Naomba nitoe nukuu moja ya Mwalimu Nyerere alishawahi kusema, taifa lisilo na utamaduni ni sawa na mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuna mengi ya kujivunia. Kama Watanzania tuenzi utamaduni wetu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, amekuwa mstari wa mbele kabisa kukienzi Kiswahili, na hiyo ni moja ya utambulisho wetu sisi kama Watanzania.
Kwa upande wake mgeni rasmi Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, ambaye pia ni waziri wa Maliasili na Utalii, amesema kuwa utalii wa urithi wetu umekuwa maarufu duniani kote, na amempongeza Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa juhudi zake za kuendeleza urithi wetu, suala ambalo liliasisiwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naomba nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mstari wa mbele katika kulinda na kuendeleza urithi adhimu wa taifa letu. Ikumbukwe pia tamasha hili lina lengo la kuendeleza falsafa ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye alithamini sana utamaduni wa nchi yetu. Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo zinaratibu na kuendesha tamasha la urithi wa Mtanzania ili kuenzi, kuendeleza na kuutumia kama zao la utalii, lakini pia kuibua pamoja na kuvitangaza vivutio vya utalii kitaifa na kimataifa.
Aidha, Mheshimiwa Kigwangalla ameelezea jinsi ambavyo tamasha hilo lina mchango katika kuimarisha uchumi wa nchi.
Kwa hivyo mbali na fursa za kiutalii, lakini pia tamasha hili linatoa fursa pana ya wananchi kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hivyo ninatoa rai kwa wizara zetu mbili tupambane kuhakikisha tamasha hili linakuwa, linaendelea kuwa endelevu, lakini pia linapata support kubwa ya private sector na public sector kwa sababu ni fursa ya uchumi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Kigwangalla ameweka wazi dhamira ya kuanzisha tamasha la utalii wa fukwe linalotarajiwa kufanyika mwezi Disemba, ambapo lengo ni kukuza utalii wa fukwe.
Na tumeamua katika mwelekeo huo huo, nimetoa maelekezo wiki iliyopita kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, tuanzishe pia tamasha la utalii wa fukwe, Bichika Festival. Tunataka watu wabichike mwezi Desemba. Kwa hivyo Desemba watu waandae nguo zao za bichi. Desemba wakati wa season ya sikukuu, watu waandae nguo zao za bichi.
Wasichana warembo waandae two pieces za kuvaa kwenye tamasha la fukwe mwaka 2019 mwezi Desemba. Itakuwa kuna muziki, kuna badi na litahama katika maeneo mbalimbali. Bichika Festival itakuwa ni tamasha la kipekee la kukuza utalii wa fukwe hapa nchini, na tunataka tuone watu wakisherehekea kweli kweli, maana nchi yetu sio nchi ya kazi tu, ni nchi ambayo inapaswa kuwa na burudani.
Uza Abraham, Barmedastv.